Karibu katika sehemu ya pili, na kama hukuona sehemu ya kwanza, bonyeza kipopu kinachojitokeza upande wa juu kulia ili kuangalia sehemu ya kwanza. Mara ya mwisho tuliishia hapa wakati Engi na rafiki zake kabla hawajaondoka wakamwambia mfalume wa Earthbender kuwa huyu mwanasayansi alikuwa anafanya upelelezi kwenye taifa la Firebender na kugundua njia ya kuweza kupambana nao. Mfalume alifurahi sana kusikia hivyo. Okay, tunaendelea. Baada ya pale tunakuja upande wa pili, tunamuona anko wake Zuko alikuwa anasafirishwa katika jela mpya. Ghafla Zuko akawavamia askari jela wa Earthbender pale pale akamwokoa anko wake, kisha kwa pamoja wakaangamiza walinzi wote kwa kutumia uwezo wao wa Firebender. Upande wa pili, Engi na Katara wanaonekana wakiondoka mji wa Earthbender. Engi akawa anamsifia Katara kwa kuonesha maendeleo mazuri katika kukontrol uwezo wake wa Waterbender. Asante, na hii ni kutokana na kitabu cha mafunzo alichonipa baba yangu na vilevile pia msaada wako kwa ujumla, Katara alijibu u. Sasa wakati wapo njiani wanakuja kuuona kijiji ambacho kimeshambuliwa na watu wa Firebender. Basi baada ya pale ikabidi washuke wajaribu kuchunguza nini kimetokea ili ikiwezekana watoe msaada. Walivyosogea mbele wakaona kijiji hichi kidogo. Sasa huyu Faza akasema kuwa hawa jamaa huwa ni kawaida yao kuja kuwavamia na kuharibu mazao yao. Da, Engi aliumia sana kusikia vile. Huku upande wa pili katika taifa la Fire Bender tunamuona dada yake Zuko akiwa na mfalume wakiwa wanaonge. Dada yake Zuko akamwambia mfalume kuwa kama vipi ampe ruhusa ya kutumia jeshi lake kwenda kumkamata Avatar. Mfalume akajibu kwamba hakuna shida binti yangu, kwani yeyote kati yenu atakayeweza kuniletea Avatar basi yeye ndiyo atakayerithi kiti changu cha ufalume. Baada ya pale bidada aliondoka, lakini hakufurahia maana japo baba yake anaongea vile, ila kipaumbele chake ni Zuko kaka yake. Sasa Engi akiwa katika kile kijiji kilichoharibiwa na Firebender, baada ya muda anajikuta anaingia katika dimension nyingine. Engi akiwa amfanya meditation ya ajabu, akaitenganisha nafsi na mwili wake, pia akafanya vile vile kwa rafiki zake ambao waliokuwa wamelala muda ule. Wakiwa wote katika mwili wa nafsi vile wanasogea mbele, ghafla anatokea kiumbe wa ajabu mbele yao, kisha akapiga kelele ya ajabu iliyowafanya kila mtu atokee katika njia yake. Kaka yake Katara anashangaa kumwona mnyama aina ya fox mwenye mikia mitatu akiwa mbele yake akiwa anamwambia jambo fulani ambalo kaka yake Katara alishindwa kumwelewa. Sasa Katara naye upande mwingine anajikuta anakutana na marehemu mama yake. Anajikuta katika kipindi hicho yupo mdogo, mama yake alimficha na kujitolea kufa kwa ajili ya kumwokoa yeye kipindi hicho walivyovamiwa na taifa la Firebender, na alimshuhudia mama yake akichomwa moto akiwa hai, kitu ambacho kilimuumiza sana. Ghafla muda ule akatoke mtu wa ajabu na kumkamata. Upande wa pili kaka yake naye pia akiwa anashangaa hili eneo, mara ghafla na yeye akakamatwa na yule mtu wa ajabu aliyemtokea Katara. Na Engi naye upande mwingine alikuwa kwa mbali anaona taifa lake la Airbender likiwa katika muonekano mwingine, akashtuka kuwa haya yatakuwa mawenge. Ghafla Martena anashangaa kuona kiumbe wa ajabu ambaye alimtambua yeye kwamba huyu ndio Avatar na akaomba wapambane. Engi akasema kuwa yeye amekuja kuwasaidia marafiki zake. Engi akakimbia, mara ghafla anajikuta anatokea sehemu nyingine. Cha ajabu anamuona masta wake ambaye ni marehemu. Kisha akamuuliza, ulipotea wapi? Nahitaji msaada wako, nitawezaje kuwasaidia marafiki zangu katika ulimwengu huu wa viumbe wa ajabu? Master akamwambia kuwa hawa mizimu wanachukua nafsi nyingi za wanadamu, kwa sababu taifa la moto kuna kipindi waliwashambulia na kuna kitu walikiiba kutoka kwa hawa mizimu. Kwa hiyo ili kuweza kuwaokoa rafiki zako ni lazima uende ukachukue hicho kitu ukirudishe katika hii mizimu ili kuokoa nafsi za marafiki zako. Basi baada ya pale akarudi katika ulimwengu wa kawaida, kisha akaelekea mpaka kwenye taifa la Firebender. Da, noma sana. Alivyofika bahati nzuri anakutana na huyu jamaa wa Firebender ambaye alikuwa sio mtu mbaya, na kisha akampeleka kwenye tempo la Avatar wa zamani wa Firebender. Sasa kuna kitu anatakiwa akipate haraka sana kabla watu wabaya hawajatokea kuja kumkamata. Lakini ghafla muda ule ule wakatokea askari wa Firebender, ila jamaa akamwambia Engi kwamba inabidi afokasi kwenye sanamu la Avatar ili kutambua alichokifata, na akaahidi kuwazuia watakaotaka kumzuru. Baada ya pale Engi akatumia uwezo wake wa Avatar na akagundua kitu alichotakiwa kuchukua. Bila kupoteza muda Engi akachukua kisanamu kile ili aondoke nacho. Lakini vile anataka kuondoka akakutana na huyu bidada ambaye alikuwa ni hatari sana, na alikuwa anatembea na kiumbe wa ajabu. Unaambiwa yule kiumbe alimchapa Avatar kidogo tu kwa kutumia ulimi wake, lakini unaambiwa pale pale Engi akazima. Anakuja kuamka baadaye, yule bidada akamwambia kuwa mimi nililipwa na Zuko ili nije kukukamata. Muda ule ule Zuko na anko wake wakatokea na kuchukua mzigo wao. Taratibu wakiwa wanaondoka, Engi akawaomba kuwa yeye yuko razi kufanya chochote, ila anaomba wamruhusu akawaokoe rafiki zake kwanza. Zuko akakataa akasema kuwa kutoa msaada kwa wengine huo ni ujinga, Sasa Zuko akakumbuka kipindi cha nyuma akiwa na baba yake ambaye ni mfalume. Siku moja alimuona baba yake akipanga kikosi chake kwa ajili ya vita, lakini katika mpango wake lazima atoe sadaka maaskari wake kadhaa ili mpango wake ukae sawa. Sasa Zuko akauliza swali, mfalume akamwambia kuwa atapata adhabu kwa kuuliza maswali, unachotakiwa ni kufuata amri. Tukirudi wakati uliopo, Zuko akiwa na anko wake akashangaa kuona askari wa jeshi lake wamewaweka chini ya ulinzi. Kisha kamanda akaongea kwamba amuachie Avatar aondoke naye yeye ampeleke kwa mfalume, la sivyo watamuua. Zuko akaamua kuwaachia wale askari wa baba yake wamchukue Avatar. Da, Zuko alimaindi kinyama, kwani haiwezekani kazi afanye yeye, alafu mtu mwingine kirahisi tu anakuja kuchukua mzigo. Usiku Engi alikuwa amefungwa jela na cheni nzito katika ngome ya Firebender. Mara ghafla anaonekana mtu aliyevaa maski akavamia ile ngome na kuangamiza baadhi ya walinzi na kumwokoa Avatar. Kwa pamoja wakapambana na wale maaskari wa Firebender na kufanikiwa kutoroka sehemu ile. Sasa baadaye Engi anakuja kutambua kuwa aliyemsaidia kutoroka ni Zuko. Da, alishangaa sana. Engi akamshukuru Zuko kwa kumsaidia kutoroka, lakini Zuko kwa hasira akasema kuwa yeye bado ni adui yake. Zuko akatoa moto ili kumshambulia Engi, lakini Engi akamdhibiti Zuko kwani yeye ni Avatar, kwa hiyo ana uwezo zaidi. Baada ya pale Engi alivyomsogelea Zuko kwani adui, akaona upande wa jicho lake la kulia kuna alama ya jeraha kubwa. Sasa ili kuelewa siri ya jeraha hili, hebu turudi nyuma kidogo ili uweze kuelewa. Siku moja Zuko alikuwa anapambana na baba yake wakiwa katika mazoezini. Sasa ingawa Zuko alimpiga baba yake, lakini alishindwa kumpiga kombora la kumalizia. Sasa ile huruma yake ilimponza na baba yake akamchoma jicho, kwani alifanya makosa kuonesha huruma kwake. Da, huyu mzee wake alikuwa katili sana. Tukirudi wakati uliopo, Zuko anakuja kuzinduka, anajikuta yupo kwenye mashua. Kisha Engi akamuaga kwa kumwambia kuwa watakuta tena baadaye baada ya yeye kwenda kuwaokoa marafiki zake. Zuko kwa hasira akamjibu kwa shambulio la moto, lakini halikufua dafu, kwani Engi alilizuia kirahisi sana. Sasa turudi nyuma tena kidogo pale Zuko alipoadhibiwa na baba yake. Zuko baada ya kuchomwa moto jichoni na baba yake, alichukuliwa na kwenda kupatiwa matibabu, lakini ajabu baba yake akamfuata kabla hata hajapata nafuu, akamwambia kuwa aondoke hapa nyumbani na asirudi tena mpaka atakapompata Avatar ndo aje naye nyumbani, na pia akamwambia achukue askari ambao waliokuwa wanatumikia adhabu ndo aondoke nao kama askari wake. Da, ni noma sana. Kumbe ndio maana mwamba anapambana sana kumsaka Avatar ili ampeleke yeye kwanza kwa mfalume. Tukirudi sasa tunamuona Engi tayari amefika katika kijiji kile. Baada ya pale akaingia kinafsi katika dimensheni nyingine na kurudisha kile kisanamu cha mizimu kilichokuwa kimeibiwa na taifa la Firebender. Hei. Basi Engi akafanikiwa kuwaokoa marafiki zake na watu wengine kwa ujumla wakawa huru kurudi kwenye familia zao. Baadaye ya hapo wakaondoka na kurudi kwenye taifa la Waterbender. Watu wa mji ule walifurahi sana kumuona Avatar amerudi tena, japo walitambua kuwa uwepo wa Avatar lazima watu wa Firebender watakuja kuwavamia. Upande wa pili wa Firebender, Azuma, dada yake Zuko, alikuwa akimuonyesha baba yake uwezo wake wa kupambana, lakini baba yake hakufurahia, akamwambia kwamba yupo slow sana katika skills zake. Azuma alikasirika sana, akawaambia rafiki zake kuwa yeye anajua kila kitu ya kwamba baba yake hataki yeye awe malikia, bali anataka Zuko ndio aje kuwa mfalme. Ila akasema kuwa yeye ana uwezo mkubwa na atauthibitisha uwezo wake watakapofika kwenye taifa la Waterbender. Huku upande wa Waterbender, mfalume akamuuliza Avatar kuhusu uwezo wake kwa sasa, lakini Avatar akamwambia ukweli kuwa yeye bado hajaweza kupata uwezo kamili, kwa hiyo anahitaji msaada zaidi. Da, hii kitu ilimdisappoint sana mfalume pamoja na kamanda wake. Engi alihuzunika sana kuona vile. Muda ule Katara alikuwa anaambiwa na huyu mama kuwa katika taifa lao wanawake hawaruhusiwi kupambana katika vita, ila wao wanatumia uwezo wao wa Waterbender kwa ajili ya kutibu watu kwenye vita. Lakini Katara hakukubaliana na lile swala, akaondoka. Engi akaenda kukutana na Avatar wa Waterbender wa zamani katika ulimwengu wa nafsi na kumwomba amsaidie jinsi ya kuamsha nguvu zake za Avatar, lakini akamwambia kwamba hawezi kumsaidia, anachotakiwa ni kuachana na rafiki zake na kuzingatia mazoezi. Sokka upande wa pili anakutana na huyu bidada ambaye anamkumbuka kuwa ameshawahi kumuona katika ulimwengu wa nafsi akiwa katika umbile la fox mwenye mikia mitatu. Yule bidada akamwambia kuwa anahitaji msaada, kwani wao katika ulimwengu wa nafsi kupitia uwezo wa Waterbender wanaweza kuishi akiwa nusu binadamu na nusu akiwa kama nafsi. Katika taifa la Firebender, dada yake Zuko leo alimuonyesha baba yake uwezo wake halisi kwa kutengeneza moto wa umeme ambao ni hatari sana. Baba yake baada ya kuona vile alifurahi na kumkubali binti yake kuwa ni noma. Sasa siku ya leo inaonekana meli ya taifa la Firebender ikiwa njiani kuelekea mji wa Waterbender. Ingawa upande wa Waterbender walikuwa tayari kupambana na vita ya taifa la Firebender, lakini walikuwa hawana majeshi ya kutosha, kwani katika taifa hili wanawake hawaruhusiwi kupambana katika uwanja wa vita. Lakini Katara akaja na wazo kwamba wanawake pia wana uwezo wa kupambana katika vita pale pale Akaonyesha uwezo wake kwa kumshambulia kamanda wao. Sokka alimsifia sana mdogo wake kwa uwezo aliokuwa nao. Muda kidogo watu wa Firebender tayari walishafika na kuanza kushambulia. Aang, Katara na majeshi wakawa tayari kukabiliana na mashambulizi yale. Muda kidogo anko wake Zuko akamshauri Genero na kumuonya ya kwamba nguvu ya mwezi katika Waterbender ndiyo inaufanya ulimwengu huu kupata uhai. Lakini Genero hakutaka ushauri wa anko wake Zuko. Lakini anko wake Zuko alimuonya sana, kwani wao walitakiwa wapambane vita tu, ila sio kukiuka miiko ya kimiungu, kwani wakifanya hivyo watapata laana. Lakini Genero ni mtu mkatili sana. Baada ya baluni kujaa upepo, hakutaka ushauri, akapanda na kuelekea kwenye chanzo cha nafsi ya mwezi ili kuiangamiza. Sasa wakati General akitafuta chanzo cha nafsi ya mwezi, huku Zuko alikuwa anaendeleza mapambano upande wa pili. Ghafla anakutana na Katara uso kwa uso mahali hapa. Unaambiwa kila mtu alikuwa anaonyesha uwezo wake wa Bender Power, lakini Zuko alizidiwa na Katara kufungwa na maji mazito kama barafu mwilini mwake. Upande wa pili, General alifanikiwa kuipata nafsi ya mwezi na kuiangamiza. Daa, ni noma sana. Basi unaambiwa pale pale mazingira yalibadilika ghafla. Mwezi uligeuka rangi na kuwa mwekundu na ala, kisha kikatanda kiza cheusi. Pale pale nguvu ya Waterbender ikatoweka. Kisha Firebender wakasogeza meli yao na kuvunja ukuta wa Waterbender, vile vile wakaangamiza tempo lao kwa moto. Da, noma sana. Aang kuona vile akamkumbuka Kyoshi Avatar alivyomuonesha maono haya kipindi kile, na leo ndo anaona yametokea kweli. Du, Aang haamini kuona kile kinachotokea. Akakumbuka kuwa Kyoshi alimwambia kuwa aache kuwajali watu wengine, bali anatakiwa azingatie mazoezi ili aweze kuamsha nguvu zake za Avatar. Basi baada ya pale Aang akaingia katika hisia akiwa ndani ya maji na kuunganisha nafsi yake na nafsi ya bahari kwa pamoja na kutengeneza kiumbe wa ajabu kwenye hii bahari. Kisha kiumbe huyu akaanza kuangamiza meli na majeshi ya Firebender. Zuko alishangaa sana kuona lile dubwana, akasogea mbele kurudisha majeshi nyuma. Genero naye kutokea tu anashangaa kumuona Zuko akiwa hai kwa mara nyingine. Alikasirika sana kwani mwanzo alijua kuwa Zuko ameshakufa. Pale pale Genero na Zuko wakaachana na Avatar. Wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. General alichezea kipigo kikali kutoka kwa Zuko. Baada ya pale General akamwambia siri fulani ya kwamba kama anafikiria kuwa baba yake atampatia ufalume kwa kumkamata Avatar, ni kwamba asahau kabisa hilo swala, kwani dada yake yuko fiti kumshinda yeye, na baba yake ana mpango wa kumfanya dada yake Zuko kuwa malkia wa Firebender. Zuko hapa ndipo akagundua kuwa baba yake huenda alikuwa anamtumia tu. Unaambiwa kwa hasira akamchoma vibaya mno General kwa moto. Upande wa pili, bidada huyu ambaye ni malkia akiwa na Sokka akamwambia kuwa mwezi unahitaji nafsi mpya ili kurudi katika uhai wake. Baada ya pale bidada akaingia kwenye maji kisha akajitoa sadaka nafsi yake kwa ajili ya bahari na mwezi. Baada ya pale kiza kikaondoka na mbalamwezi ikawaka tena baada ya kupata uhai. Kila kitu kikarudi kama mwanzo, lakini wakati huu Avatar bado alikuwa na hasira sana. Katara akamwambia kuwa Aang, inatosha sasa, kila kitu kipo sawa, watu bado wanakuhitaji, sisi ndio ndugu zako, vita tayari tumeshaishinda na we ni mtu nzuri sana. Basi baada ya Aang kusikia yale maneno akatuliza hasira yake. Baada ya hapo alijisikia vibaya sana, kwani alitumia nguvu kubwa ya Avatar ambayo imeleta uharibifu mkubwa sana. Lakini Katara akamwambia kwamba asijali, yeye sio mhusika wa haya, ila Firebender ndio wamesababisha yote haya. Okay, baada ya pale Aang akaona asahau yaliyopita na maisha mengine yaendelee. Tukirudi upande wa pili tunamuona Zuko akiwa na anko wake baada ya kupigika hawajui nini cha kufanya na kurudi nyumbani haiwezekani. Baada ya pale upande wa pili mfalume analetewa habari kuwa wamesambaratisha ukoo wa Waterbender, lakini pia majeshi yao yote yameangamizwa akiwemo na mtoto wake. Lakini cha ajabu mfalume alifurahi, kwani ilikuwa ni moja ya mpango wake kutoa sadaka watu wake kadhaa kwa ajili ya kupata ushindi. Da, huyu mfalume ni kiboko, yani hata hakumwazia mtoto wake. Hii ni noma sana. Baada ya pale wakawa tayari wameshachukua utawala wa Earthbender. Kwa hiyo dada yake Zuko ndio akapewa jukumu la kutawala taifa la Earthbender. Mwishowe mfalume anatamani nguvu ya Firebender itawale ulimwengu wote wote kwa ujumla. Da, noma sana. Mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa movie yetu hii nzuri, japo sijajua kwamba Zuko na anko wake wameenda wapi na wana mpango gani baada ya kusalitiwa na mfalume. Like na weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeionaje hii movie na umejifunza nini? Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Bongo Movie Recaps. Asante kwa kuangalia.